Chukulia, mwambie Mungu, kupitia hali hii niliyoko nayo, nimeteseka labda kutoka kipindi fulani hadi kipindi fulani, sasa hivi ni wakati wangu wa kutoka kwa hicho hicho ambacho unapitia, kwa hilo hilo ambalo linasumbua maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tumwangalie Musa, nabii wa Mungu Musa, mtumishi wa Mungu Musa. Alikuwa na safari na Mungu, na katika safari yake alikutana na changamoto, tena changamoto kubwa mno, lakini kwa sababu alimtegemea Mungu, Musa alipata ushindi. Nabii wa Mungu Musa alipata nini jamani? Ushindi. Sasa leo nataka tujifunze, tuongee kwa undani kidogo. Ninapotaka kushinda, ninapotaka ushindi kwenye maisha yangu, nimesema ni lazima utakutana na vita. Hakuna ushindi bila vita. Hakuna ushindi unaweza kupata kwenye maisha yako bila changamoto. Sasa nataka tuangalie maeneo mawili ya mapambano, maeneo ambayo tunakutana nayo kwenye mapambano yetu, kwenye maisha yetu, tunapopambana kupata ushindi katika maisha yetu. Kuna vitu lazima uvijue, kuna mambo lazima uyajue katika maisha yetu. Kuna falme zinazoshindana, falme. Kuna falme zinazoshindana, na mimi naomba niseme falme mbili. Ufalme, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa yule mwovu katika maisha yetu. Na huu ufalme wa Mungu una kazi yake, una kazi zake kwetu. Kuna kusudi na mpango wa Mungu kwa huo ufalme wake kwenye maisha yetu. Na huu ufalme wa giza una kazi zake, au tunasema ufalme wa shetani. Kama tunasema hakuna ushindi bila vita, maanake kuna maeneo mawili ambayo wewe na mimi Mkristo lazima uyajue. Ndio nikasema la kwanza ni ufalme wa Mungu, ufalme wa yule mwovu Ibilisi Shetani. Na narudia vizuri, kila ufalme una kazi yake. Na ukisoma Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane sura ya 10 aya ya 10, neno la Mungu linasema na linaonyesha wazi ufalme wa Mungu kazi yake. Anasema Yesu amekuja ili sisi tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Lakini huu ufalme wa giza una kazi yake. Anasema mwizi haji ili kufanyaje? Kuchinja, kuua na kufanyaje? Na kuharibu. Asante sana. Kwa hiyo unaona hapa kuna falme mbili tayari zinapigana, ziko kwenye mapambano. Na mimi na wewe lazima ujue upo upande upi, kwa sababu tunatafuta ushindi. Nimesema hauwezi kupata ushindi bila vita. Vita ipo, changamoto zipo, majaribu yapo, ndio. Kila mmoja kuna mahali anataka kupata ushindi. Lakini nataka nikwambie ndugu ambaye unanisikiliza, ni lazima ujue vita yako unapigania wapi. Naomba tusome Yakobo 4:7. Yaani lazima ujue wewe ni wapi unapigana.
Cha msingi sana. Na kuangalia historia, kuangalia maisha yako, vile unavyoviona, yale mambo unayokutana nayo. Je, hayo mambo unayokutana nayo chanzo chake yanatoka kwenye ufalme upi ili uweze kushinda hiyo vita?
Waraka wa Yakobo sura ya 4 aya ya 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Ndiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa anaanza kutoa maelekezo. Huu waraka Paulo anaandika kwa Yakobo, anaanza kutupa maelekezo. Cha kwanza, kila mwanadamu, kila mtu lazima umtii Mungu na umpinge nani? Manake kila ninachofanya, kila ninachoongea, kila ninachowaza, kila ninachotenda au ninachofanya, chochote lazima kimtii Mungu. Na ukitaka kujua kwa haraka ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako, hebu angalia yale ambayo unayafanya, unayoyatenda, unayoyawaza, unayoyasema, unayoyasikiliza. Je, Mungu anayafurahia? Yaani angekuwepo Mungu katikati ya hicho kikao mahali unaposikiliza chochote unachofanya, je, na Mwenyezi Mungu atakubali, atapenda hicho? Hilo ni swali la kwanza la kujiuliza. Kama Mungu hatakipenda, manake lazima uanze kujiuliza ni wapi nimekaa, ni wapi ninajenga maisha yangu. Sasa mimi ninachokijua kwenye hali ya kawaida, mtiini Mungu mpingeni, mtiini Mungu mpingeni shetani. Si umeona jamani? Tunaonyeshwa wafalme ngapi pia? Mbili. Mungu na nani? Lakini neno la Mungu linatuelekeza cha kufanya ili tuweze kufanikiwa, lazima tumtii nani? Mungu. Na kumtii Mungu ni mfumo mzima wa maisha yako. Tangu ulipobatizwa mpaka sasa hivi, mfumo mzima wa maisha yako. Unapoishi na jirani zako, unapoishi na familia na ndugu, unapoishi na wanajumuiya wenzako, unapoishi na wanaparokia, jinsi ambavyo unashirikiana na watu wengine, maisha yako yataonyesha unamtii Mungu. Kweli ama sio kweli? Yaani kuna wakati hauhitaji kusema mimi ni fulani. Hamna haja ya kujitaja. Watu watakutaja kwa sababu maisha yako, kila unachokifanya kuanzia kule chini mpaka juu, maisha yako yanamtukuza Mungu. Lakini ikiwa jambo lolote unalofanya kwenye maisha yako halimtukuzi Mungu, maana yake uko upande wa nani? Mbona mmesema polepole? Lakini mimi sijasema. Sasa ili uweze kujua vita kwanza, hii vita, na wewe unataka ushindi, nataka ushindi katikati ya changamoto, katikati ya vita kubwa, nataka ushindi. Natakiwa nifanye nini? Kwanza ni lazima kuwe na mahali, ujue ni mahali gani ambapo unapigania hiyo vita. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo hili limewagharimu watu, limegharimu wengi sana. Kwa sababu kuna mtu anasema vita navunja, navunja na haribu, lakini mahali aliposimama ni kwenye ufalme gani? Lazima tujue kwamba lazima ujitathmini, ujue ni mahali gani nimesimama ili niweze kupigana hiyo vita. Sikiliza nikwambie, leo hii unasikia kuna Ukraine na Russia wanapigana, sio? Wana vita, si kweli jamani? Fikiria wewe ni mtu wa Ukraine, alafu unaenda pale ikulu pale Russia unasema mimi nakaa hapa nataka nipigane vita na Russia. Hivi watakumaliza mara moja, si ndio jamani? Watakumaliza mara moja. Kwa lazima ujue, cha kwanza lazima ujue ni wapi umesimama, ni mahali gani upo, ili uweze kupigana vita, ili uweze kumpinga. Unajua unaweza ukawa unampinga shetani lakini hujui unajipinga wewe mwenyewe. Sasa watu wengi wanakimbilia kwenye vita, wanakimbilia kuanza vita.
Hiyo vita, cha kwanza lazima ujue ni wapi umesimama. Huko kwenye ufalme upi? Hebu mwambie mwenzako umesimama ufalme upi? Na nikawaambia hivi, ili nijue mahali nimesimama, ninaangalia maisha yangu, mawazo yangu, matendo yangu, jinsi ninavyojibu, jinsi ninavyotenda. Nina kiburi, nina nini? Yaani unajua tu. Labda mimi mnyenyekevu, mtii, ninamwamini Mungu, ninatii kanisa, ninatii viongozi, natii mamlaka. Yaani wanakuangalia tu. Wanajua huyu anajenga ufalme wa Mungu. Huyu anajenga ufalme wake. Huyu anajenga ufalme wa shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako wewe unajenga ufalme upi? Alafu muulize umesimama wapi wakati unaujenga? Aya, mwambie vita vyako unapigana ukiwa umesimama wapi? Lazima ujue uwanja wa mapambano. Watu wengi wanapoanza, unajua watu wanafikiri labda shetani wewe anasema yeye anamwabudu Mungu kwa kutetemeka. Yeye mwenyewe akikaa mbele za Mungu anatetemeka. Anamuelewa Mungu vizuri. Ndio maana nasema cha kwanza tafuta ni wapi umesimama. Jambo la pili, wakati unapotaka kuingia kwenye vita, pale unapotafuta ushindi, jambo la pili, lazima ujue kwamba kama kuna vita lazima kuwe na pande mbili zinazoshindana. Pande mbili lazima zishindane. Pande mbili. Na hizo tumezisema ndio ufalme wa Mungu na ufalme wa nani? Ndio maana nasema ujue wewe umesimama wapi. Jambo la tatu, usipigane, usije ukapambana vita. Usije ukaanza vita kabla ya kujua unapambana na nani. Asi, hiyo ni muhimu sana. Usije ukaanza vita kabla ya kujua hivi hapa napambana na mimi, napambana na nani hapa. Usianze vita. Tafuta kwanza ujue hivi huyo unayepigana naye ni nani? Nina uwezo mimi mwenyewe wa kupambana naye nimkamate, nimmalize, au nahitaji msaada? Na msaada nahitaji kwa nani? Kwa nini? Ndio maana Mungu mwenyewe anasema katika Kutoka 14:14, Bwana atawapigania, kwa sababu anajua sisi hatuwezi kupigana. Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya, kwa sababu anajua vita huwezi. Kwa kabla hujaanza vita, angalia unapambana na nani. Usianze vita mpaka ujue adui yako ni nani. Unajua kuna watu wanapigana vita, kumbe adui ni yeye mwenyewe. Yaani hichi kitu sijui ningetamani ungenielewa. Kuna watu wanapigana vita vya kiroho, atasema mimi navunja, naharibu, nateketeza, ninaua. Kumbe adui ni yeye mwenyewe, hajui. Kulingana na maisha yake anayoishi na mahali aliposimama, hapajui amesimamia wapi. Lakini anaanza kuomba vita. Na ndio maana kuna maombi mengine yanaleta madhara. Nasema uongo? Nasema uongo? Yes. Lazima ujue adui yako yuko wapi. Amekaa wapi? Adui yako ni nani? Jambo lingine, lazima uangalie hiyo vita unapigana ni vita ya aina gani. Hivi ni vita ya aina gani? Unaweza kukuta kuna shida kwenye familia, kuna shida kwako wewe binafsi, kuna watu wameinuka kwa ajili yako. Wewe badala ya kushughulika na roho zinazoingia ndani ya wale watu, wewe unapigana na nani? Na watu. Lazima ujue hiyo vita unapigana na kina nani na ni aina gani ya vita. Lazima ujue huyo mtu unayepambana naye ana silaha gani. Wewe unafikiri wanajeshi wote ulimwenguni anaweza kuja kupiga, anaweza kuja kuishambulia Kongo au Ukraine kabla hajajua hao watu wana silaha gani pale? Anafahamu. Anafahamu. Na ndio maana kuna silaha zingine watu wanaweka ni siri. Tumsifu Yesu Kristo.
Mashambulizi lazima ujue yanatoka wapi. Lazima ujue mashambulizi yanatoka wapi. Ni kweli unaweza ukashangaa una paralyze, unalala usiku unaota vibaya, unakaa unaota unakula chakula, nyumbani ndio hivyo, matatizo ni mengi, magonjwa hayaishi. Yaani wewe kila siku ni changamoto. Sasa wewe unaanza vita, lakini haujajifunza kujua hayo mashambulizi yametoka wapi au yanatokana na nini. Ni nani anasababisha hiyo vita? Hicho ni kitu cha msingi sana cha kuangalia katika maisha yetu ya kiroho. Jambo la mwisho ambalo unapoanza vita, unapoanza maombi, lazima ujue utatumia muda gani kuomba mpaka umalize hiyo vita. Kuna vita, kuna maombi mengine wewe yanakuhitaji uombe mpaka maisha yako yote. Lakini leo hii mtu anakuja, mimi na shida bwana, niko hivi na hivi, ninaumwa, nimeshambuliwa, kwa wetu sijui tumefanyaje, tulishazika watu hai, ndio sasa tumewazika wale watu, sasa tunafanyaje? Unamwambia sasa bwana, lazima kusali. Ndio maana Luka 18:1 anasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata nini? Tamaa. Kwamba mimi sitaki kuangalia hiyo vita, hayo mambo ninayoyaona, nikaharibu mahusiano yangu na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nataka ukielewe. Lakini sio kila vita ni vya kupigana. Inawezekana kweli kuna ndugu yako mmetofautiana pale nyumbani, au mke au mume. Sio kila vita ni vya kupigana. Kuna wakati unahitaji tu kukaa kimya tu, Mungu akutetee. Tumsifu Yesu Kristo. Watakusema, watakuchafua, watasema hufai, unanidai hiyo. Hapana. Sio kila vita ni vya kupigana. Sio kila mambo unayokutana nayo kwenye maisha yako unapaswa kuyajibu. Kuna mambo wewe kama mama, kama baba unahitaji kunyamaza, kama kijana unahitaji kunyamaza ili Mungu Roho Mtakatifu yeye mwenyewe atukuzwe. Sema amina. Amina. Kwa maana Mungu anasema atatupigania na sisi tutanyamaza nini? Kimya. Na ninapenda sana Waswahili wanasema hivi, huu msemo mimi naupenda sana. Usimpige nyoka. Waswahili wanasema hivi, usimpige nyoka mpaka ujue mahali kilipo kichwa chake. Narudia tena. Waswahili wanasema usije ukampiga, do not hit the snake, usipige nyoka pa. Yaani umeona nyoka amekaa hapa, umeona tu mkia hapa, wewe unachukua tu unampiga, atakugonga, utakufa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ya kuambia kwamba kuna mambo ambayo kwenye maisha yako lazima uchunguze vizuri, ujue ni nani ambaye unapambana naye. Itakusaidia sana kushinda, kupata ushindi kwenye vita vyovyote ambavyo unakutana nayo kwenye maisha yako. Sema amina. Amina. Lakini mimi nataka nikutie moyo. Haijalishi kuna vita vya namna gani kwenye maisha yako. Haijalishi wameinuka kiasi gani. Haijalishi wamekusemaje. Haijalishi wamekuharibiaje jina lako. Haijalishi wamekutupa, umekataliwa, hauna tena namna. Yaani unaona kama hakuna tena maisha huku duniani. Mimi nataka nikuambie yuko mshindi ambaye ni ameshinda na atashinda na atakushindia zaidi ya kushinda. Huyo ni Yesu Kristo mwenyewe, na atakushindia kwenye maisha yako na atabadilisha maisha yako. Hakuna ambaye anaweza kufurukuta mbele ya Yesu wa Ekaristi. Sema amina. Amina. Hata awe mkubwa namna gani, habari hii ndio habari njema, kwamba yeye anasema mimi naweza yote. Anasema katika Luka 1:37, maana hakuna lisilowezekana. Mwambie mwenzako hakuna lisilowezekana. Mshike mkono mwambie hata kutoka hapo ulipo inawezekana. Hii ndio habari njema nakwambia. Maadamu yeye amesema hakuna lisilowezekana, alafu akasema Yohana 15:5 akasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Nataka nikwambie wiki hii, katika majira haya, katika siku hizi zinazokuja, mwambie Mungu, hii vita mimi siwezi, naomba usimame unipambanie. Haijalishi ni vita gani, mwambie Bwana Yesu, wewe umesema pasipo wewe mimi siwezi lolote. Bwana atakupigania. Mwambie mwenzako Bwana atakupigania. Sasa kwa haraka haraka naomba unisikilize vizuri. Kuna maadui Watatu nataka ni wako wengi, hawa ni baadhi. Nataka nikutajie maadui watatu, viashiria vitatu ambavyo ukiviona kwenye maisha yako unapaswa kujua hapa ninatakiwa nipate ushindi haraka. Hawa wanazuia watu wasishinde. Hawa maadui wanazuia watu wasipate ushindi, wanakatisha watu tamaa. Adui wa kwanza, tumsifu Yesu Kristo. Lakini nimesema usimpige nyoka, utanielewa vizuri. Usimpige nyoka kabla hujajua kichwa chake kikuwa. Sio mimi, Waswahili wanasema. Usije ukakuta umempiga nyoka ukafikiri nyoka, kumbe ni wewe unajipiga mwenyewe. Kuna kitu nataka uelewe tu. Mungu akusaidie. Adui wa kwanza, adui namba moja. Adui namba moja ni mimi binafsi. Adui wa kwanza kabisa kwenye vita yote unayoiona hapa ulimwenguni, adui wa kwanza ni mimi. Adui wa kwanza ni wewe. Adui namba moja. Tumsifu Yesu Kristo. Amesema ina maana unatuita sisi maadui? Wewe binafsi utanielewa tu. Adui wa kwanza ni nani? Ni mimi. Mimi mwenyewe ni adui. Jamani, kuna dada mmoja anasema mtu anakuwa kile anachofikiri. Oprah Winfrey, mtu anakuwa kile anachoamini. Oprah Winfrey anasema hivi. Kile unachofikiri utakuwa. Mwangalie mwenzako machoni, mwambie kile unachofikiri utakuwa. Mwambie ukifikiria utashinda, utashinda.